Jina la Bwana libarikiwe sana, askari wa Bwana aliye hai. Leo natamani tujifunze somo la baraka sana, linaitwa Nifundishe Vita e Bwana. Nifundishe vita e Bwana. Tupo kwenye ulimwengu ambao ni vita vita tu. Sizungumzii vita hizo za Russia, za Israeli. Kuna vita tunapambana nazo. Kitabu cha Kutoka sura ya 13 na ule mstari wa 17. Biblia yangu inaniambia ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu waende zao, Mungu akuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni karibu. Maana Mungu akasema wasije wakagairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Kumbe kulikuwa kuna shortcut ya kwenda nchi ya Kanaani, lakini Mungu akagairi kwa sababu hawa watu walikuwa sio watu wa vita. Usipokuwa mtu wa vita utachelewa kwenda kwenye hatima yako. Ndugu yangu, hatima yako inakusubiri uwe mtu wa vita kweli kweli. Unahitaji to be a man of war. Inabidi uwe jitu la vita. Kuna vita sio tu kwa ajili ya maupanga. Mitaani kwetu kuna watu, kuna maeneo Mungu anajua huyu jamani kimpa fedha, kwa sababu sio mtu wa vita, watamloga, watamuua. Ni kwa sababu hiyo tu Mungu anachelewesha asikupe fedha. Kuna watu Mungu anawaza nikimpa mume, nikimpa mke, mwanangu atakufa, kwa sababu sio mtu wa vita. Kabababa katambe bebe skobinaba. Lakini Mungu pia anawaza nikimpa hela huyu mwanangu nitampoteza, kwa sababu sio mtu wa vita. Vita sio tu kupigana wachawi. Kuna vita nyingine utashindana na mwili wako, ya kwamba mimi kababa kati mambo siwezi kufanya masturbation, siwezi kulala na mwanamke. Mtume Paulo anasema hamjashindana na dhambi, hamjashindana na dhambi hata kumwaga damu. Kuna wakati unashindana na dhambi, unasema no, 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 no. Siwezi kwenda kwa yule blaza kababa katuanda. Unafunga mlango, unatupa funguo nje. And then you pray. Kuna wakati unafunga tu uelewe, unamaliza hapo mfungo. Hiyo unajiandaa kwa ajili ya vita. Nataka nikwambie hata kuwa mtumishi, Mungu hawezi kukupeleka maeneo mengine. Kuna maeneo Mungu hawezi kukupeleka mpaka uwe mtu wa vita. Katambe. Usipokuwa mtu wa vita utakuwa ni kitimoto cha shetani. Kuna maeneo ukienda kuhubiri unakuta kuna mwanamke anakukonyeza. Kama sio mtu wa vita, kama haujakomaa, kama sio mwanajeshi aliyekuwa imara, you die there. Baada hapo anakutongoza, anakubeba na wewe wote mnakufa kiroho. You need to be a man of war. You need to be a man of war. Unahitaji kuwa mtu wa vita. Kijana yoyote asiyokuwa mtu wa vita atalala na mkaka au na mdada kabla ya ndoa. Unataka uwe mtu wa vita. Unashindana na mwili. Mungu anasema, oh, nisiwapitishe huku. Kuna Wafilisti, kuna mapepo. Nisimpeleke kuhubiri Sua, kuna mapepo pale Sua. Kuna vibinti vikimuona vinasema kai. Mhubiri umeenda kuhubiri, baada hapo unatongoza eneo ulioenda unatongoza kila mtu. Wewe sio mtu wa vita. Mwambie Mungu nifundishe vita. Nampenda sana mwanaume mmoja anaitwa Daudi. Zaburi 144 kalamaskoparatiga makata. Zaburi 144 nalipenda sana. Liburudosa linaitwa Daudi. Lilikuwa jitu la vita kwelikweli lile jamaa. Zaburi 144 karabashantarabababoria. Biblia yangu inasema, na aimidiwe Bwana Mungu wangu anifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Mimi napenda sana kwa Kiingereza, blessed be the Lord my God Who teach my hands to war and my fingers to fight. Kuna wakati unajua hii tamaa iliyowaka inabidi ni idrili, nijitupe kwenye maombi ya ndimi walau masaa 3. Unasikia kimwili kinasema nimeelewa Koba. You need to pray. Na training ya kwanza ya vita ni training ya maombi. Yaani unaomba utaki siku umechoka sasa, today I will not pray. Leo sitoomba. Hiyo hiyo siku unakaa unasema I will pray. Akatuku zakalagada. Zela tumpa la kaskubi na baya. Yaani siku ambayo mwili unataka, mwili umewaka. Na hiyo siku you need to push. Push maana pray until something happens. You need to pray. Umelala na huyo dada, umelala na huyo kaka kwa sababu wewe sio mtu wa vita. You need to train your spirit. Unatakiwa uifundishe roho yako kupigana. Na unaanza kupigana kwenye eneo la maombi. Ya kwamba mimi lazima niwe macho. Hata kama ni maombi ya kutafakari, nitatafakari. Kama ni maombi ya moto moto, ndimi ndimi, nitaweka ndimi. Unakuwa mtu wa vita. Kuna maeneo hautoshinda. Sikia mhubiri, unataka kualikwa Ulaya. Kule watu wanavaa kimini uchi, wanatembea mipaja nje. Wewe umekaa na dada zako wa kanisani kwenu wanavaa sketi mpaka chini. My brother, kama sio mtu wa vita, unaenda Ulaya, unarudi, unakuwa sio wewe tena. Wamekuulaya tayari. You need to be a man of fire. Mtu wa vita ni mtu wa moto. Oh, mwanajeshi huwa halali. Halali kizembe, huwa hata kama amelala ana mashine gani hapa tayari. Kuna watu fulani wamewahi kuniamsha, amka. Yaani umelala hivyo, amka. Ukiamka tu unaamka kama mwanajeshi. Yaani tayari una mashine gani? Umeamka sika shakatambe pepe kata. Sika tulia tulia. Oh! You need to be a man of war. Ukitaka ujue we ni mtu wa vita, likitokea tatizo nini cha kwanza kukisema? Kuna watu likitokea tatizo cha kwanza kusema sikia, mama, we sio, we umeshanyongwa. Baba. Siku moja nilikuwa na shule ya Zanaki kuhubiri kwenye shule na wahi kwenye ibada yao mwenyewe. Boda boda niliyopanda maeneo ya fire pale karibia na mwendo kasi wa DIT. Mimi naingia hivi, kuna bodaboda mwingine anatoka huku Mnazi Mmoja, alikuwa anakuja speed, akakunja kona, hajatutazama, akataka atubutue. Alikuwa afu bodaboda wangu sio, alikuwa anatuliwa na giza, naye alikuwa anaenda taratibu. Kwa hiyo bodaboda ikawa inakuja upande niliokaa mwisho, inakuja hivi speed. Sikumkumbuka Mama Masa, Mama Paulo Koba, sikumkumbuka mzee wangu Mzee Evaristi Mkude. Imekuja nikasema kwa jina Yesu, kwa nguvu kabisa. Sisi ndo tuligongwa, tulikuwa yani sisi tumekaa hivi, jamaa ametupiga hivi, ibidi sisi ndo tuanguke, yeye ndo kaanguka, kaanguka. Bodaboda wangu anasema, nikamwambia kimbiza pikipiki haraka. Tukatoka pale, watu wanashangaa. Hiyo nilikemea kwa jina Yesu, nikasema wewe, nikajua ni pepo tu. Eti gari nakapata gari, mama nakufa. Utakufa na utanyongwa kwa sababu wewe sio mtu wa vita. Kuna watu wananitafuta, kaka Koba, unajua shetani ananionea, niombe. Anajua huyu sio mtu wa vita. Anza kujifundisha, usilie, anza kupigana, kwa sababu ukilia unakuwa ni kama umeweka biti kwa shetani acheze mba mba mbandole. Sasa this za uri mwanangu, mpaka shetani anakuita mwanangu, anakuita maabara. Vita ya kwanza anza kupigana kuomba. Vita ya pili anza kupigana kusoma neno. Kusoma neno ni vita. Kuna watu wanaomba hawasomagi neno. Ni vita. It is war. You need to fight. Ukishinda hizo vita mbili, vita ya tatu inaitwa vita ya kula. Bible.
Inasema kwenye kitabu cha Mhubiri kama sijakosea, ole wa nchi ambayo mfalme wake anakula asubuhi. Mtu yoyote anayekula kula kila siku anakula kila siku anakula, huyo sio mtu wa vita, ni kitimoto cha mapepo. Hawezi kuwa na mechi na kopa la mkaka la wasa. Kopa linadunda tio tio, hawezi kumechi nalo. So, oh Johnny, I love you too, you are gone, kwa sababu unakula sana. Tati, sikia, Adamu na Hawa waliangamia kwa sababu ya msosi. Chakula kinaua watu. Msosi. Yuda mwenyewe shetani alimuingia baada ya kula tonge. Ah! Kama kadamu. Wewe unakula sana. Ndio maana huwezi ukaishinda dhambi. Unakula mwili wako, yani kwa kadri unavyokula roho yako inakuwa dhaifu kulinganisha na mwili wako. Mwili wako unakuwa na nguvu kuliko roho yako. Ndio maana umekuwa kitimoto cha mapepo, kitimoto, umekuwa dustbin ya wakaka na wadada. Unahitaji kuwa mtu wa vita. You need to be a man of war. God is waiting for you. Kwa kadiri unavyochelewa kuwa jitu la vita, ndivyo kadiri unachelewa kwenda kwenye hatima yako. Acha uzembe. Weka ratiba za kuomba, weka ratiba za kufunga, weka ratiba za kusoma neno, na unasoma neno. Sikia, watu fulani nikawaambie, jiji hili hili la Dar es Salaam, watu wanakuja hapa wanaharibu bikira zao, wanaharibu maisha yao, wanakuwa watu wa ovyo. Jiji hili hili kuna watu wana survive. Kuna watu wamembeba Yesu, wamemshinda shetani kwenye hili hili jiji. Kwa nini? Kwa sababu ni watu wa vita. They know how to fight a battle. Kuna battle nyingine, sikia. Kuna battle nyingine haupigani kwa kuomba regelegele rege. Kuna battle nyingine ni kama Daudi anasema, Mungu nimefuata za tulia. Leo umeamka usiku, lakini leo nataka unisifu. Shakada bakanda la babokuria. Kuna wakati unasikia tu kusifu, usilazimishe kukemea. Kamanda wa vita mwenye kamanda manyota, Roho Mtakatifu ameshakwambia sasa hivi fight, pambana kwa ibada, ni abudu. Oh, kabashada balagarusia. Kuna wakati unafika unaamka hivi unataka ulola kalaya, lakini leo anakuambia, leo hautokimbiza swala mwanangu. Leo swala atakuja mwenye soma neno, tafakari. Kuna ufahamu na uhitaji ili ushinde hii vita. Oh, kabeskobi na baboria. Hizo ndo mbinu moja na njia nyingine ya vita ni ibada. Ibada. You need to love. Yesu anasema yeye ni simba wa kabila la Yuda, na sisi wote tunaomfuata ni masimba wadogo. Kwa Yesu na tabia za simba tunaunguruma. You need to roar like a lion. You need to pray. Sauti yako ukiomba, hata kama ni kadada, Jesus, itoke na power. Sio lazima uwe na punch. Nataka nikwambia, punch sio nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ni mtu ambaye amekaa kwa Bwana, amekaa kwenye vita, amejifunza kupigana vita. Kuna wakati kichwa umekaa, kichwa kinauma nding, unakiambia kaa kimya. Kwa nini naweza kukemea kikae kimya na kinakaa kimya? Kwa sababu nimekuwa trained enough. Nimefundishwa kupigana vita kwa neno la Mungu, kwamba chochote unachokikiri kwa kinywa chako. Nasema tazama, amekamatwa kwa maneno ya kinywa chake. Sasa ninaumwa sana, umeshaumwa tayari. Shetani alikuwa ulikuwa vitani, unajaribishwa, uumwe usiumwe, naumwa sana, tayari homa imekuja. Kwa sababu gani? Wewe sio mtu wa vita. Kuna wakati una siku moja nimekaa msuli ukakaza, uvokaza, nikasema pepo toka. Mtu anasema msuli ni pepo, achana na maisha yangu. Mimi nimejifunza, nimejua mwili wangu hauwezi ukawa una shida yoyote. You need to be a man of war. My brother, my sister, you need to be a man of war. Unatakiwa uwe mtu wa vita. Maisha yako yapo mikononi mwako. Hatima yako utaamua uchelewe kwa kiasi gani, utaamua upige mataimu hapo hapo kwa miaka mingapi, lakini Mungu anataka uwe mtu wa vita. Maketelebakatalabalagadosi. Mwambie Mungu kwa dakika moja, Mungu nifundishe Kupigana vita. Ifundishe mikono yangu kupigana kwenye nchi chafu kama Tanzania, wachawi wamejazana. Need to be a man of war. Need to be a man of war. Kuna watu hawapendi uolewe, hawapendi ufanikiwe, hawapendi uwe hata na gari. You need to war. You need to roar like a lion. Mama ya Mungu, teach me to war. Kebela skubi ya makatabaladada. Baba, katika jina la Yesu, nifundishe kupigana vita, nifundishe Bwana Yesu. Rika banatua kaska branta bebe atoloso pina katabua brataskabinatua peraka sania barikoska baratua bakata zekatula basoprana aduka belakaskabina babalagada dabobo sabina babunte brana tabi esadalakatua esatalakatua ekalabuna katabua katika jina la Yesu rakadamasobrakatalagada.